Tunakuletea msiba wa ndugu yetu mpendwa Yusuph Edwin aliyekuwa dereva wa kampuni ya Overland, amepata ajali Serenje, Zambia. Ni simanzi kubwa kwa watu wote, ni simanzi kubwa kwa madereva, hususani katika chama chetu cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA. Tumepata msiba mkubwa wa ndugu yetu huyu, na hapa ni Nakonde, Zambia, ambapo mwenyekiti wa Nyanda za Juu Kusini akiongozana na mwandishi wetu pamoja na baadhi ya ndugu wa marehemu kuchukua mwili wa marehemu kuleta katika custom hii ya Tanzania kwa ajili ya kutolewa kibali maalum cha usafirishaji na kuletwa katika mazishi nyumbani kwao Mbeya. Hili ndio gari ambalo marehemu alikuwa amesafirishwa kutoka Zambia, Serenje, na hapa ndipo wanabadilisha mwili, na tukio hilo wanalifanya hapa migration ya Tanzania. Inaletwa katika gari yetu ya CHAWAMATA.
Afungua kule mbele, fungua mbele.
Huu ni msafara wa kupeleka mwili wa marehemu Mbeya kwa ajili ya mazishi. Hapa ndo tunatoka Tunduma kuelekea Mbeya kwa ajili ya mazishi.
Unajua maana kuna mwenye tenki aliyotoka kule.
Huyu aliyeongozana naye ambaye ameenda hivi, alikuwa anakuja mgeni kabisa, hajawahi kufika Zambia.
Ah, okay.
Anaambiwa na huyu bwana, hii njia saa hizi huku tulikotoka njia mbovu tu, lakini huku tunakoenda njia nzuri, lakini nyembamba, tuwe waangalifu.
Ndio kubaya zaidi. Mbamba
Wanaongozana nakuja na mimi yule mwenzake na huyu ambaye nawasiliana naye ni alinikabidhi miguu yake nilipoingia. Sasa kwa sababu nashuka anapata ajali, ndio ananiambia bwana, tukitoka pale aliponiambia bwana, njia hii nyembamba, tumeshuka mteremko wa kwanza, huu wa pili huu. Mimi yani yule anasema mimi nilikuwa nyuma ya yule, ya hii na yule. Anaona kuna fuso inakuja mbele.
Inayumba yumba.
Inayumba kwake ni pale vile lami ya pale isipo hivi. Tairi ikitoka nje kurudi.
Kwenye kuirudisha.
Sasa alipoirudisha akairudisha kwa nguvu akamfuata huyu.
Kwenye kuirudisha inayumba.
Alipomfuata huyu sasa anataka kumgonga akarudisha bodi sasa likawa limeenda likapiga kwenye kibini ya huyu, bado likaendelea kukata zile belt zile.
Pale.
Sasa mzigo ukaanza kutangulia, yani kwa masimulizi ya yule jamaa ambaye mzigo ndio ulianza na gari ikafuata ikampeleka baada ya kukatika zile belt ya nyuma.
Ukampeleka maana yake.
Inadondoka anaiona yule jamaa ambaye alikuwa anaongozwa
Okay.
Ndio huyo aliyetuma clip ya aliyopata ajali.
Ah, aliyotuma clip huyo mwingine, wewe ndio alikuwa anatoka kule dereva tenki
Mwingine.
kutoka kule.
wa family. Wa anaitwa Shomvi.
Kaisogeza gari kwenye mafuta bana.
Ah, anatoka kule anakuja huku. Na jana alikuwepo hapo.
Na sasa tunaelekea nyumbani kwao kwa ajili ya ibada fupi. Ndugu yetu Yusufu, tulikupenda lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Amen. Asante studio.
Asante. Awali ya yote naomba sasa nionane na mwanafamilia yote ambaye.
Naomba tuheshimu walichokifanya wenzetu, tukirudie vizuri, tutengeneze vizuri, tukamsindikize vizuri. Asanteni sana. Basi baada ya kusema hivyo, kumalizia, naomba tupate magari ili tuwahi. Naona sasa
Asante. Asante studio. Mikeka huku, tunaomba mikeka huku. Uongezeke mmoja mkeka chini. So tuongeze mkeka. Ongeza mwingine. Mwenyekiti popote ulipo mwenyekiti. Basi ngoja ongeze mmoja. Mwenyekiti.
Lakini pili nijitambulishe, naitwa Nuhu Idi Mgodoka, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania Nyanda za Juu Kusini. Bwana Yusufu alikuwa ni mwanachama wetu akiwa mfanyakazi wa kampuni ya Overland. Lakini wanachama wetu wapo katika kila aina ya kampuni ili mradi wanafanya kazi katika malori. Na niseme tu kuwa kwanza sisi inawezekana tulikuwa ni watu wa mwanzo kupokea taarifa hii ya huzuni na taarifa hii ambayo inasikitisha baada ya tukio la ajali, na tukashirikiana pamoja na mwajiri wake na wawakilishi wao katika kuhakikisha kuwa mwili huu unarudi mpaka kufika hivi sasa. Na niseme tu kuwa ofisi yangu mimi ni Nyanda za Juu Kusini, iko Tunduma. Kwa hiyo ndio maana tuliweza kushirikiana toka mwanzo. Ndugu wamefika pale, nafikiri kuna watu nilikuwa nawasiliana nao ambao siwafahamu, lakini yote hii ni katika kuonyesha namna gani tumepokea jambo hili kwa huzuni, na kama ambavyo mchungaji amesema na sote tunafahamu kwa hii safari ni mlango, kila mmoja wetu lazima atapita, isipokuwa namna ya upitaji tu ndio inakuwa iko tofauti tofauti. Kwa hiyo muhimu katika yote ni kwamba tupokee, na ndugu jamaa na marafiki, tunajua nyinyi ndio mmeguswa zaidi kuliko sisi ambaye labda tulikuwa tunafanya naye kazi. Lakini muhimu katika mambo yote ni subira, na sisi pia tujiandae kwa sababu ni lazima itatukuta hali hii. Niseme poleni sana, poleni sana, na Mungu amsaidie ndugu yetu Yusufu anakokwenda akapokelewe kwa amani, na Mwenyezi Mungu aweze kumbariki na awafariji familia ambayo imeguswa na msiba huu. Lakini niseme kwa niaba ya wafanyakazi wa malori wote na chama chetu kinachoitwa CHAWAMATA, kama ambavyo inaonekana nembo yake pale, tunatoa pole ya kutosha, pole kubwa sana, na tunasema tuko pamoja nanyi. Baada ya haya machache niseme asanteni sana na wakilisha.
Asante. Kwa majina naitwa Gibson Mwankenja. Ni mwenyeji wa hapa Mbeya, natoka Simike, kata ya Mabatini, tarafa ya Iyunga, jijini Mbeya hapa. Mimi ni kaka wa marehemu. Baada ya kupata taarifa za kifo cha mdogo wetu Yusufu Edwin Mwakyagi, kwa kweli tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana na mshtuko, maana hatukutarajia kabisa. Na taarifa hizi tulizipata kutoka kwa chama cha wafanyakazi wa malori CHAWAMATA. Baada ya kupata taarifa hizi, tukaanza safari jana ya kwenda Tunduma, na tulipokelewa na mwenyekiti wa CHAWAMATA. Tulipokelewa vizuri na alitupa ushirikiano mzuri, na aliweza hata kututafutia mahali pa kulala. Na leo asubuhi tukaanza kazi ya kufuatilia mwili wa marehemu tukiwa pamoja bega kwa bega, na tumeweza kufanya shughuli zote hatimaye mpaka kufikia hatua hii ya kuwepo huku makaburini ambako Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho. Kipekee napenda kutoa shukrani kutoka kwa familia ya Mwakagi kwa CHAWAMATA kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wameutoa, hasa mwenyekiti ametupa ushirikiano mkubwa hatujapata kutokea na wala hatukutegemea kama tutapata ushirikiano mzuri kama huu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunawashukuru CHAWAMATA pamoja na wanachama wote wa CHAWAMATA walivyotupa ushirikiano na kutuwezesha kupokea mwili wa marehemu kutoka Zambia kuja Tanzania, hatimaye mpaka kufikia hatua hii ya mwisho ya kumsindikiza katika nyumba yake ya milele. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Geoffrey John Kiango, ni mwakilishi wa kampuni ya Overland Tunduma. Sisi kwa niaba ya kampuni ya Overland tumesikitika kupata msiba wa ndugu yetu dereva wetu Yusufu uliotokea huko Serenje katika ajali. Kwa niaba ya kampuni tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu na jamaa na marafiki. Pia tunatoa pole kwa madereva kwa kuondokewa na dereva mwenzao. Sisi kama kampuni tumeshiriki kwa namna moja au nyingine katika msiba wa ndugu yetu Yusufu kwa kuhakikisha kwamba tunafuata procedure zote na kutoa ushirikiano katika kumsafirisha kutoka Serenje mpaka Nakonde na pia kufanya clearance upande wa Nakonde pamoja na Tunduma. Tumetoa ushirikiano wa kununua jeneza, kusafirisha mwili wa marehemu na pia kutoa vyombo vya usafiri kusafirisha mwili wa marehemu kutoa mwili Tunduma mpaka Mbeya kwa ajili ya maziko, ambapo baada ya kuwa tumevuka upande wa Tanzania tulikutana na ndugu zetu wa CHAWAMATA ambao ni chama cha madereva wa malori Tanzania. Tumeshirikiana nao kwa ukaribu kuhakikisha kwamba tunasafirisha mwili wa dereva mwenzetu. Kwa hiyo pia tunatoa shukrani zetu kwa chama cha madereva Tanzania CHAWAMATA kwa ushirikiano ambao wametuonyesha kwa kuhakikisha wanakuwa sisi nasi bega kwa bega, kwa maana wametoa gari lao limetumika kubeba mwili wa marehemu na sisi tumetoa gari ambalo limetumika kubeba waombolezaji kutoka Tunduma mpaka Mbeya. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa chama cha madereva Tanzania. Vile vile tunatoa shukrani kwa kampuni ya Overland kwa kuhakikisha kwamba ime play part kwa kutoa kila ambacho tulikuwa tukikihitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu yetu anasafirishwa na kuzikwa. Tunasema asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Naitwa Richard Ipole Mwakatumbula. Mimi ni dereva wa kampuni ya Overland. Nimeshiriki hapa kwa niaba ya madereva wa Overland kumsindikiza dereva mwenzetu Yusuf Mwakyagi.
Ya asante. Familia tubaki kupiga picha kwa pamoja, watu wengine twende na amani ya Bwana.
Nashukuru sana kwa chama chetu CHAWAMATA, wametusindikizia mwenzetu, wametufanyia kazi nzuri sana, wameshiriki kwa mambo yote ya mazishi na usafirishaji.
Madereva msogee kabla watu hawajaingia. James DTX tuonane.
Kwa kweli nawapa hongera sana CHAWAMATA.
Chifu sada kamera.
Kwa niaba ya madereva wenzangu wa Overland, tushirikiane nao, tusikae nao pembeni, ni wenzetu muhimu kwa jinsi walivyoonyesha upendo wa leo. Wameonyesha upendo mzuri sana kwa kushirikiana na kampuni yetu, hawajatutenga. Kwa madereva tujitahidi kuvumilia yote yanayotokea, mengine ni ya kawaida. Kwa hiyo tupendane tu na tuzidi kukipenda chama chetu, tushirikiane nao. Hapa ndio tuko kwenye mazishi na tunamalizia shughuli za mazishi. Nasema asante sana kwa niaba ya wenzangu wa Overland, nitawatumia ujumbe.
Nikiripoti kutoka nyanda za juu kusini, mimi ni Morris Matias, CHAWAMATA TV.